Mwaka 1972 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilianzisha televisheni ya kwanza ya rangi. Na kwa kipindi hicho televisheni hiyo ilikuwa na vituo viwili, ambavyo kituo kimoja kilikuwa mjini Unguja na kituo cha pili kilikuwa Pemba. Inaelezwa kuwa mwaka 1981 kulikuwa na seti za televisheni zipatazo 40,000 tu ndani ya Zanzibar ambazo zilikuwa zinahudumia asilimia isiyozidi 20 za wananchi wa Zanzibar, na wengi wao wakiwa ni wananchi waliokuwa wakiishi mijini peke yake. Sote tumeshuhudia ukuaji wa sekta hii ambao kwa sasa kuna magazeti na machapisho yaliyosajiliwa 270. Tunazo redio zaidi ya 200, vituo vya televisheni 48. Tunazo blog 122, redio mtandao yani online TV zipo zaidi ya 20. Vile vile hizi ni redio mtandao zipo zaidi ya 20. Vile vile tumeshuhudia ukuaji na mabadiliko ya teknolojia nchini ambayo yametulazimisha na sisi kwenda sambamba na mabadiliko hayo, ambao umepelekea sasa kuwa na televisheni mtandao online TV tunazo zaidi ya 500 sasa ndani ya taifa letu. Serikali yetu imetuwezesha kupata bajeti ya bilioni 45 kwa ajili ya anwani za makazi na postcode. Tunakwenda kuzifikia sasa halmashauri zetu zote 194, halmashauri 184 Tanzania bara, halmashauri 10 kule kwetu Zanzibar. Tunakwenda kuwafikia. Kama nilivyosema, tulianza na bilioni 3 jiji la Mwanza. Sasa hivi ukifika pale jiji la Mwanza huwezi kuelekezwa kupitia miti mikubwa, utaelekezwa kupitia namba ya postkodi, namba ya mtaa ambayo jina la mtaa ambayo tayari tumeshabandika mitaa yetu yote na namba za nyumba. Kwa hiyo moja kwa moja unafika bila kuuliza. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano, kama nilivyosema awali, ni barabara ya mawasiliano, umetusaidia sana na umewasaidia watoa huduma kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi kwa unafuu na haraka kabisa, uhakika na kwa gharama nafuu, hivyo kuharakisha maendeleo ya taifa kwa kuwa wananchi wetu wanapata fursa za kuweza kuhudumiwa kwa uharaka na ubora wa hali ya juu.